Mwingine Baba P. Baba P popote ulipo, Baba P, tunataka tuone surprise yako umeipataje. Je, kakwambia mkeo? Je, mwenyewe umepigiwa simu? Baba P popote ulipo.
Jamani, sasa hizi nafurahi kuwaona hapa. Hii surprise aliniambia Mama P kuna surprise. Nikasema mbona mimi sijaunganishwa kwenye grupu? Akanambia hamna, la cream de la cream ndo aliniambia hivyo. Nikamwambia okay sawa. Surprise nimeipenda, kiukweli imefaa. Na mimi hapa nina surprise kwa auntie kidogo. Na barua yake hapa naomba nimsomee.
Anti, basi unakuwa unasimama, hayo mambo makubwa hayo ndugu yangu. Barua hiyo nasoma.
Imeandikwa hivi, imeanza: Happy birthday mama. Hello mama. Nilitamani sana haya ninayokuambia ningeongea ukisikia, lakini kutokana na muda sio rafiki, nimeona walau niandike hii birthday isinipite hivi hivi. Kuna muda nilikuwa naota, yani kama naota na sio naota tu, na naomba iwe kama ni ndoto, ila ukweli unabaki pale pale. Ti yake mwanao siko huru. Wewe ni bora kwangu, wewe ni zaidi ya bora kwenye maisha yangu, na waendelea kuwa mama bora kwangu. Maelezo yako yalinijenga sana, usilie. Ni mweno, yani wakati naisoma hii barua nilikuwa nasikitika, yani nanitachi.
Tusojua barua imetoka Keko kwa Saidi.
Naomba niendelee kidogo kwa sababu kaongea vingi sana humu. Anaendelea, maelezo yako yalinijenga kuwa mwema, ulinisii na uliongea na mimi kwa vitu vingi sana mamangu. Mimi kwa kila hali ya maisha yangu yalikuwa chini yako. Ni wewe ulinifanya kuwa mwaminifu, ulinifunza vingi vizuri, maisha na jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kuishi na watu vizuri. Ulifanya wengi wakanijua tena kwa mazuri, uliniaminisha kwa kila mtu wako wa karibu. Ni wewe wa kwanza ulinilipia kodi ya kwanza ya maisha yangu ya kujitegemea. Ulijitoa kwa kila langu tatizo, ulilibeba ukalifanya liwe lako. Yani wewe ni zaidi ya mama, na akili wewe ulikuwa zaidi ya mzazi kwangu. Uliniamini, ulinipa nafasi, ulinishauri. Wewe ni zaidi ya binadamu kwangu. Na achaje kusema wewe ni bora kwangu? Na achaje kukupenda ti yake? Nakupenda, nakupenda sana, tena zaidi ya sana. Sina cha kulipa mama yangu zaidi ya kuombea kwa Mwenyezi Mungu japo nipo huko. Nilitamani sana siku kama ya leo tungekuwa wote tunapanga, tukifurahi na kuwaza tutapeli wapi leo, tufanye shughuli, tuenjoy wenyewe. Wachache lakini kama jeshi kidogo kwa sababu kaongea vitu vingi sana.
Okay. Da, hatari mwenyewe nimeishiwa pozi, nimeishiwa maneno ya kuongea. Da, Saidi umejua kutuweza. Da.
Shadi kidogo tuendelee.
Ah, hatari.
Nimalize.
Malizia, twende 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 Lichi, twende twende Lichi.
Nilitamani sana siku kama ya leo tungekuwa wote, tungepanga tukifurahi na kuwaza tutapeli wapi. Tulikuwa wenyewe wachache lakini kama jeshi vile. Hivi ningeanzaje kumisi siku kama ya leo? Ningekuwa wapi mimi Side hadi nisiwepo kwenye your special day? Well, my love. Angalia leo naumia, siwezi kuwepo, siwezi kukuishi kwa wakati wala kula keki. Naumia mwenzio, naumia mama. Nilitamani siku kama ya leo nikupe zawadi kubwa, angalau tu nilipe kidogo kwa wema ulionitendea, lakini haikutimia mama. I'm sorry kipenzi changu, naumia sana na zaidi ya sana. For all in all ni mipango ya Mungu, hakuna wa kuupangua. Anyways, happy birthday yake mama, happy birthday yake, happy birthday tena Gwanta wangu. Enjoy your day mamangu, mamangu kipenzi. Rich, naomba ufikishe barua kwa mamangu. Sorry kwa kila kitu. Kamaliza hivyo na nakupenda sana.
Kikubwa tu tumuombee Mwenyezi Mungu Inshallah Mungu ataleta shani yake, si ndio? Ni kikubwa ni Mwenyezi Mungu tu, pindi mwaka Mungu ataleta shani yake. Mkabidhi barua. Tunaendelea. Naomba nimlete Esther Kiama. Esther Kiama, popote ulipo, umeipokeaje surprise yetu siku ya leo? DJ, naomba mlete Esther Kiama. Esther Kiama.